Hamjambo. Hata wale wanaoendelea kula hamjambo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ni muda wa kusoma kipindi kingine cha unabii, roho ya unabii, na hata wale ambao wako mbali bado hawajafika mahala hapa, nazidi kuwakaribisha ili tupate kusoma kipindi cha unabii. Nina dakika 40 zilizo mbele. Kwa wakati huu najua it is 2:20, ni saa 8 na dakika 20. Kwa hivyo ikitimia saa 9 ni sawa, nitakuwa tayari kuondoka hapa kabisa. Mada ya jioni ya leo ni mada muhimu sana, kwa maana ni mada inayotugusia sisi wote, wanadamu wote wanaokaa juu ya ulimwengu. Kabla Yesu hajakuja, lazima tutakipitia kile ambacho naenda kukisema mchana wa leo. Kuna wimbo siujui vizuri, maisha ni mafupi, kifo kinasongea. Anyway, hamujui, ni sawa. Naujua kwa lugha ya nyumbani, ya Kiswahili siujui vizuri. Kwa hivyo mada ya jioni ya leo ni gani? Ha? Mada ya leo ni kifo. Kifo. Najua kifo kinahusishwa na rangi nyeusi. Ndio maana nimevaa nguo leo nyeusi. Na tuombe. Baba mwema unayetupenda, imefika muda mwingine imekupendeza tupate kusoma habari za kifo na kufufuka. Tunaomba kwamba upate kuwa pamoja nasi. Tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu apate kufungua mianya ya akili zetu ili tupate kulielewa neno lako. Jioni ya leo ama mchana wa leo, naomba upate kunitumia kama chombo ili nipate kulieleza neno hili kwa ufasaha ambao mbingu ingehitaji. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kifo kinakaribia na kinasongea. Mtumishi, nipe kitabu ni Ayubu 14, nipe mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema nini?
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
siku zake za kuishi si nyingi,
Biblia inasema siku zake za kuishi si nyingi.
naye hujaa taabu.
Aha, nazo zimejaa taabu.
Yeye huchanua kama vile ua,
Yeye anachomoa kama vile ua na kisha kukatwa.
kisha kukatwa, hukimbilia kama kivuli,
Aha, na kisha anakimbia kama kivuli, wala huyo mwanadamu apati kuishi nini?
wala hakai kamwe. Kamwe
Kamwe. Mwanadamu is not an immortal being, kwamba sio mtu wa kudumu nini? Milele.
milele.
Mtumishi, kimbia kitabu cha Zaburi, Zaburi 89 unipe 47.
Naam.
Kitabu ni za Psalms 89 verse 47 inasema nini?
47 inasema, ukumbuke jinsi mimi nisivyo wa kudumu,
Biblia inasema ukumbuke jinsi mimi nisivyo wa kudumu.
kwa ubatili gani umeiumba jamii ya wanadamu?
Kwa ubatili gani umeniumba mimi jamii ya binadamu? Ukumbuke jinsi ambavyo mimi sio wa kudumu, na siku za mwanadamu ni chache mno. Mtumishi, hizo siku chache ni ngapi? Nipe Zaburi 90 mstari wa 10. Hizo siku chache za mwanadamu kuishi katika ulimwengu huu, those few days ni ngapi? Tupe habari.
Siku za miaka yetu ni miaka 70,
Biblia inasema siku za miaka yetu ni miaka ngapi, mtumishi?
70,
Ni miaka 70.
na ikiwa tuna nguvu
Na ikiwa una nguvu miaka 80, kwamba hizo siku chache za mwanadamu, maandiko yanasema ni siku miaka 70, na ukiwa una nguvu nini?
miaka 80,
Miaka 80, na kila mwanadamu atakufa.
miaka 80.
Haleluya. Hamwezi sema amina. Okay, mtumishi, je, ni kweli kila mwanadamu anaelekea kufa? Mtumishi, nipe kitabu hicho cha Zaburi 89 unipe mstari wa 48. 89 verse 48. Biblia inasema nini?
Maandiko yanasema, ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti?
Maandiko yanasema, Biblia inauliza ni mwanaume gani atakayeishi asione nini mtumishi?
Mauti,
Asione mauti.
atakayejiokoa nafsi yake
Ni mwanaume yupi anaweza akajiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu?
na mkono wa kuzimu?
Swali Biblia inauliza, hata ukiwa na mali nyingi, hata ukifanya nini, hauwezi ukajiokoa kutoka wapi mtumishi?
Kutoka kwa mauti.
Kutoka kwa mkono wa kuzimu. As long as Jesus has not come, you will have to die. Hallelujah. Kifo ni lazima na kinasongea na kinafanya nini mtumishi?
Kinasogea,
Kinakaribia. Tuanze swali la kwanza. Swali la kwanza, kwa nini wanadamu wanakufa? Swali la kwanza, kwa nini wanadamu wanafanya nini mtumishi? Kwa nini wanadamu wanakufa mtumishi?
wanakufa. Naam.
Kimbia Mwanzo unipe 2:16 na 17. Kwa nini wanadamu wanakufa? Kwa maana tumeambiwa kila mwanadamu ukiwa katika ulimwengu huu, kabla Yesu hajarejea, unaelekea kaburini. Kwa nini wanadamu wanakufa? Tupe habari. Aha.
2:16 maandiko yanasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Tupe habari. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema nini mtumishi?
akisema, matunda ya kila mti wa bustani
Matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula,
waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi
walakini matunda ya mtu wa ujuzi.
wa mema na mabaya usile,
Aha, tupe habari. Biblia inasema hayo matunda usile. Aha, kwa maana ukila, kwa maana siku utakapokula hayo matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, hakika utafanya nini?
kwa maana siku utakapokula ya mti huo utakufa hakika. Utakufa
Utakufa. Kwamba Mungu alitoa amri wanadamu asile tunda, si ni kweli mtumishi?
kabisa.
Akasema ukila, adhabu ya kula itakuwa nini?
Kifo.
Utakufa. Mwanadamu akala ama akatii amri. Mwanadamu tunajua kutoka kitabu Mwanzo 3, unapoanzia mstari wa kwanza uteremke hadi mstari wa 8, mwanadamu analila lile tunda, na alipokula nini kikafanyika mtumishi? Kimbia Warumi 5 unipe mstari wa 12. Wakati mwanadamu aliasi amri ya Mungu, asubuhi tuliona kwamba kutenda dhambi ni kuasi nini? Amri ya Mungu. Wakati aliasi amri ya Mungu akafanya dhambi, nini kikamkuta mtumishi?
5:12 Warumi.
Warumi 5:12.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni baba yetu Adamu, dhambi ikaingia ulimwenguni, na hiyo dhambi ikaja na nini mtumishi?
dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo
Na kwa dhambi hiyo mauti yakaingia.
mauti.
Kwa nini watu wanakufa?
Na
Swali rahisi. Kwa nini watu wanakufa?
kwa sababu ya dhambi.
Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Najua unasikia watu wanasema kwamba mwenzetu amekufa, alafu unasikia watu wanatoa habari za uongo kwa matanga. Wacha niwaambie wana wa Mungu. Unasikia mtu anasema huyu ndugu yetu tulimpenda, Mungu akafanya nini?
Aumpenda zaidi.
Akampenda akamchukua. Niulize swali, Mungu anapokupenda na kufanyia nini mtumishi?
Naam.
Kuna mtu ambaye Mungu alimpenda. Nipe Mwanzo 24 mstari wa kwanza. Mwanzo 24 mstari wa kwanza.
24 mstari wa kwanza.
Aha.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee
Basi Ibrahimu alikuwa mzee.
mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu.
Tupe habari. Kumbe wakati Ibrahimu alimpendeza Mungu, Mungu akambariki. Wakati alimbariki Adamu, Abrahamu anakufa akiwa na miaka ngapi? Mtumishi, kimbia 25 unipe mstari na tumaini wa 6 ama 7.
Naam.
Tupe habari.
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya
Basi ndio hiyo. Hizi ndizo siku za miaka ya nani?
Ibrahimu alizoishi miaka 175.
Ibrahimu alizoishi miaka 100. Tupe habari.
Ibrahimu akafariki,
Ibrahimu akafariki,
naye akafa katika uzee mwema,
naye akafa katika uzee gani mtumishi?
mzee wema, mzee sana, ameshiba siku
Uzee wema, mzee sana, ameshiba nini mtumishi?
siku,
Ameshiba siku. Achia hapo mtumishi, kwamba Mungu anapokupenda hakuui, anakufanya nini?
akakusanya kwa watu wake.
Anakuongezea siku upate kuishi duniani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo msiwahi tumia hiyo maandiko kwamba ati Mungu tulimpenda Mungu akamchukua. Sasa kijana wa miaka 20 amekufa, Mungu amemchukua afanye nini na yeye? Ni nyinyi nauliza. Mungu amemchukua afanye nini? Wakati unampendeza Mungu, in fact mtumishi, nipe kitabu ni Proverbs, Mithali, nipe Mithali 10:27. Tusikie mwenye kumpendeza Mungu anafanyiwa nini. Tupe habari.
Mithali 10 mstari wake wa 27, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu.
Aha. Tupe habari. Kumcha Bwana, Kwamba unapomcha Bwana inafanya nini? Inaongeza siku. Wakati Ayubu alimcha Bwana, alikufa akiwa na miaka ngapi? Kitabu ni Ayubu, nipe 42:17. Tupe habari. Ayubu 42:17, tupe habari.
42:17 maandiko yanasema, basi Ayubu akafa
Maandiko yanasema nini? Basi Ayubu akafa.
mzee sana,
Kumbe Ayubu alipokufa alikuwa mzee sana.
mwenye kujawa na siku.
Kumbe Ayubu alipompendeza Mungu alisema kwamba najua Mungu ananijaribu, akisha nijaribu nitatoa kama dhahabu. Wakati njia zake zilimpendeza Mungu, Mungu alimwongezea miaka.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akikupenda hakuui. Mungu anafanya nini?
Na kuongezea siku
Mungu chenye kinafanya wanadamu wanakufa ni kwa sababu gani?
ya dhambi,
Kwa sababu ya dhambi. Ambia watu kwa matanga, hata watoto walioachwa, mama yenu amekufa kwa sababu ya nini?
ya dhambi.
Sasa nataka nimufikirie na mimi. Watoto wadogo wa miaka 2, umekuja matanga na akili zako timamu, mtu mkubwa, ukasema tulimupenda Mungu akampenda sana, akafanya nini? Akamchukua. Si ni kweli? Mtoto ameishi akili akijua mwenye alichukua mama yangu ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Atakapokuwa anapitia majaribu na shida kama yatima, atapenda huyo Mungu?
Hapana.
Atachukia Mungu kwa sababu alichukua mama yake. Ndio maana anafanya nini? Anapitia shida. Lakini tukimwambia ni dhambi imefanya mama akafa, ataishi akichukia nini? Akichukia dhambi, kwa maana dhambi ilimuondolea mama yake mpendwa. Haleluya.
Amen.
Tumishi.
Naam.
Sasa kifo ni nini? Nini hutendeka mwanadamu anapokufa? Kabla sijaeleza nini hutendeka mwanadamu anapokufa, tuangalie mwanadamu aliumbwa namna gani. Tukielewa jinsi mwanadamu ameumbwa, itatusaidia kuelewa kifo ni nini na nini hutendeka mwanadamu anapokufa. Mtumishi, mwanadamu ameumbwa njia gani?
Naam.
Kitabu ni Mwanzo 2:7.
7, maandiko yanasema, Bwana Mungu akamfanya mtu
Aha. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai.
kwa mavumbi ya ardhi, akampulizilia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mtumishi, hesabu rahisi niwatie chuoni.
Naam.
Uko tayari?
Kabisa.
Mavumbi.
Mavumbi.
Uongeze nini? Kwani umesoma na ukasahau?
Uongeze pumzi ya Mungu.
Uongeze pumzi is equals to,
The living soul.
unapata living soul. Kwamba mavumbi ukiongeza pumzi ya Mungu unapata mwanadamu aliye nini?
Nafsi hai.
Aliye nafsi hai. Tuangalie haya mavumbi ni nini? Najua mtumishi, vijana ni wazuri sana wanapochumbia msichana.
Kabisa.
Kijana mmoja akaambia msichana, jinsi ninavyokuangalia ulivyo mrembo hivi, ni kana kwamba haukuumbwa na mavumbi ya kawaida, ni kana kwamba uliumbwa na mavumbi ya mwezi. Sasa tuulize, mavumbi yalikuwa mavumbi gani?
Kabisa.
3:19 kitabu cha Mwanzo. Genesis 3:19 nasema nini?
3:19, maandiko yanasema, kwa jasho la uso wako
Biblia inasema kwa jasho la uso wako utakula chakula
utakula chakula hata utakapoirudia ardhi
hata utakapoirudia hiyo ardhi ambayo katika hiyo ulifanya nini?
ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Kwamba mavumbi yaliyomtengeneza mwanadamu ni haya mavumbi ambayo chakula inafanya nini? Inamea kutoka kwayo. Haleluya.
Amen.
Sasa pumzi ni nini? Hapa ndipo kuna shida kidogo.
Hapa na ningependa ukae vizuri usikilize mambo ambayo wengi hamjawahi kujua. Hii pumzi ya Mungu ambayo Mungu alimpulizia mwanadamu akawa hai. Hii pumzi ni nini haswa? Mtumishi, kimbia Ayubu 27 unipe mstari wa 3. Kitabu ni Ayubu 27 mstari wa 3. Niwafunze hii pumzi ya Mungu iliyompa mwanadamu uwezo wa kuwa hai. Hii pumzi ni nini? Tupe habari.
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Biblia inasema kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu
na roho ya Mungu ikatika pua yangu.
na roho ya Mungu i katika nini, mtumishi?
Pua yangu.
Kwa kizungu wanasema all the while my breath is in me and the spirit of God is in my nostrils. Kwamba pumzi ya Mungu ama roho ya Mungu inapatikana wapi, mtumishi?
Puani.
Iko puani. Nini unapata kwenye pua yako? Ha? Hata yeye ameshindwa kueleza kwamba ni upepo ambao tunafanya nini? Tunaotumia ili kupata kuishi. Mtumishi, nitakupa mfano zaidi ili upate kuelewa.
Naam.
Unajua kuna watu wanashtuka, kweli ni upepo ya kawaida.
Kabisa.
Mtumishi, kimbia Ezekieli 37, nipe mstari uanzie 7 hadi 10.
Naam.
Ezekieli 37 uanzie mstari wa 7 hadi 10.
Ezekieli
Tunajua katika ile andiko ama katika hii sura Ezekieli alipelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu. Haleluya. Ezekieli anaambiwa aitabirie mifupa mikavu ipate kuishi. Tupe habari.
37:7.
Aha.
Ezekieli.
Inasema nini?
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
palikuwa na mshindo mkuu,
palikuwa na mshindo mkuu.
na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Na tazama, tupe habari, tupe habari, mfupa kwa mfupa, tupe habari.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake,
Nikatazama, kumbe ameona mifupa imekusanyika, mishipa ikafanya nini? Ikakuja juu yake. Tupe habari.
nyama ikatokea juu yake,
Nyama nayo ikatokea juu ya hiyo mfupa iliyo na mishipa. Aha.
ngozi ikaifunika juu yake,
Hata ngozi ikaifunika juu yake.
lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Kwamba kwa wakati huu amepata mavumbi yote, si ni kweli? Yamekusanyika mavumbi yote, yamekuwa nini? Yamekuwa pamoja. Ni nini kilikuwa kimebakia hao wanadamu waishi? Pumzi tu. Wakati ilifika wa pumzi alita nini? Tupe habari.
Ndipo akaniambia,
Ndipo akaniambia Bwana, tabiri, utabirie nini mtumishi?
tabiri, utabirie upepo, upepo,
Kwamba aliambiwa aite upepo. Aha.
mwanadamu ukauambie upepo,
Mwanadamu ukauambia upepo.
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu anasema hivi kwa upepo, njoo
njoo kutoka pande za pepo nne,
kuja kutoka pande za pembe nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
e pumzi, ukawapuzie hao waliouawa wapate kuishi.
Kwamba wakati aliita pumzi ya Mungu aliita nini?
Upepo.
Aliambiwa aite upepo. Acha niwape mfano mpate kunielewa vizuri. Tumishi, unajua ugali?
Naam. Kabisa.
Ugali una nini na nini?
Maji na unga.
Maji na unga.
Na unga.
Tuchukue maji tuyalinganishe pumzi. Haleluya.
Amen.
Tuchukue unga tuulinganishe nini?
Na pumzi.
Tuulinganishe mavumbi. Unga, mavumbi, maji nini? Pumzi. Hivi vitu viwili ndio vinatengeneza nini?
Ugali.
Ugali. Lakini nikuulize, ukichukua unga leo, uchukue na maji, uviweke hapo, vinaweza vikakuwa ugali?
Hakuna.
Unahitaji nguvu ambayo inaitwa nini?
Moto.
Unahitaji nguvu ambayo inaitwa nini? Inaitwa moto.
Moto.
Lakini moto hauko ndani ya ugali. Haleluya. Unanielewa? Moto sio chombo Pamoja na ugali. Haleluya.
Amen.
Lakini ndio inayoleta nguvu ya kufanya nini? Ya kuwa hai. Mwanadamu hii pumzi peke yake, pasipo na nguvu ya Mungu, pasipo na nguvu ya Roho Mtakatifu, haiwezi ikamfanya mwanadamu kufanya nini? Kuwa hai. Mtumishi, nipe 26 Ayubu, unipe mstari wa 13 natumai kama sijakosea.
Naam.
Nipe ile andiko inasema nini?
Ayubu
26:13, tupe habari. 13.
26:13.
Aha.
Hizo mbingu upambo kwa roho yake,
Tupe habari tusome
mkono wake umemchoma nyoka aende mbio.
vizuri. 26:13 inasema nini?
Ndio hiyo. Hizo mbingu upambo kwa roho yake,
Hivyo mbingu upambwa kwa roho yake.
mkono wake umemchoma nyoka aendaye mbio.
Achia hapo mtumishi. Hata mbingu, nguvu inayozipamba mbingu ni gani? Ni Roho Mtakatifu ndiye aliyeleta nguvu ya kufanya upepo uwe na nguvu wa kufanya, wa kumwezesha mwanadamu awe hai. Haleluya.
Amen.
Kwa maana pasipo na nguvu ya Mungu, si tunakuwa na oxygen tanks huko kwa hospitali, si ni kweli?
Kabisa.
Mbona wasichukue wawekee maiti wakuwe hai? Kwa hivyo vitu viwili mwanadamu anavyo, mnielewe hivi, ni pumzi ambayo ni upepo wa kawaida na ana nini? Mavumbi. Hauwezi ukatoa kwa mwanadamu kila ambacho Mungu hakuweka kwa mwanadamu.
Kabisa.
Najua watu wanafikira kwamba mtu anapokufa kuna kamutu kanaishi kanamufanana kanaitwa roho, si ni kweli? Ambako kanaendelea kuishi baada ya wewe kufa. Na wanasema these are souls. Souls ni nini? Biblia ituambie hivi, mavumbi yalipokutanika na pumzi ya Mungu akawa nafsi hai. Tuna living soul, kwamba soul, roho, kuna roho hai na kuna roho zilizofanya nini? Wakati mavumbi yanaondolewa pumzi, yanakuwa roho iliyokufa.
Zilizokufa. Kabisa.
Unaelewa? Hakuna kitu cha tatu kinachoishi kinakufanana kinaitwa roho. Hakipo na hakijawahi kuwapo. Na hicho chenye mnafikiria kwamba kipo, chenye hakiishi kinaendelea kuishi milele, chenye hakifi kinaendelea kuishi milele, hakipo. Na kama kipo nacho kinakufa. Mtumishi, Ezekieli 18 nipe 20. Hicho chenye watu wanafikiria ni roho. Ndio unapata watu wanakuambia there is a spirit yako iko eternal, inaendelea kuishi baada ya wewe kufa, inamulika watu, inawaangalia. Tupe habari tujue hicho ni nini kama kinakufa. Aha.
18:20 Ezekieli.
Inasema nini?
Roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa.
Nani hajawahi tenda dhambi? Mnajua jibu. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya nini?
Itakayokufa.
Itakayokufa. Tumishi,
Naam.
swali lingine sasa, kifo ni nini? Kifo ni nini? Unaposema kifo, mtu amekufa ni nini? Mtumishi, Yakobo 2:26, tupe habari.
Naam.
Yakobo 2:26, kifo chenyewe, jina kifo. Kama ungekuwa unatupea maana ama tafsiri ya jina kifo, kifo ni nini mtumishi? Tupe habari.
2:27.
Aha, najua watu kwa hizi fikira za kuamini kwamba kuna roho inayoishi, ndio maana hata wengine kwa madhehebu mengine wanaenda kumtolea mtu sadaka ili apate kufanya nini? Apate kuokolewa hata baada ya kufa. Si ni kweli? Mtumishi, kimbia kwanza before, shikilia andiko. Kimbia Zaburi 47 mstari wa 9. Natumaini ya 47:9 Zaburi. Tusikie kama unaweza mtolea sadaka mtu aliyekufa ili apate kuokolewa. Tupe habari.
47:9.
Inasema nini?
Wakuu wa watu wamekusanyika.
Enda 49:7.
49:7.
Aha.
Hakuna mtu yeyote,
Ndio hilo ndio nataka mtumishi. 49 mstari wa 7 inasema nini?
hakuna mtu awezaye
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia
wala akampa Mungu nini?
fidia kwa ajili yake.
Fidia, aha, kwa ajili yake. Kwamba mtu akishakufa kama hakuwa ameungana na Mungu, hauwezi ukamfanya nini? Ukamkomboa. Hauwezi ukatoa sadaka, huwezi ukatoa Mungu ukampa fidia ili huyo mwanadamu aokolewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuokolewa ni wakati uko hai.
Tumishi, nipe Waibrania 9 mstari wa 27. Tusikie kwa after umekufa nini kinakupata? Nini unasubiria? Ukishakufa nini unasubiria? Tupe habari.
9:17.
9:27. Waibrania 9 verse 27. Nini kinakusubiria after umekufa? Tupe habari.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
Ni kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
na baada ya kufa
na baada ya kufa hukumu inafuata.
hukumu.
Haleluya.
Amen.
Kwamba wakati umekufa hivi, mahala ambapo ulikuwa, kama ulikuwa ndani ya Kristo unangojea hukumu ya haki. Kama ulikuwa haumekufa ukiwa mwenye dhambi, historia yako na vitabu vyako vya mbinguni vinafanya nini? Vinafunikwa, ukingoja siku Yesu atakuja kukuhukumu katika ule moto wa jehanamu. Tumishi, kifo chenyewe ni nini?
Naam.
Nipe ile wa Yakobo. Yakobo 2:26. Yakobo 2:26, tupe habari.
26.
Tupe habari nasema nini?
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Maana kama vile mwili pasipo roho umefanya nini mtumishi?
umekufa,
Kwamba mwili ukiondolewa roho ya Mungu ambayo ni pumzi ya Mungu imefanya nini? Imekufa.
umekufa
So kifo ni nini? Ni mavumbi pasipo na nini mtumishi?
na roho ya Mungu.
Pasipo na roho ya Mungu. Mtumishi, nipe kitabu ni Zaburi 104, unipe mstari wa 29.
Naam.
Psalms 104 verse 29. Tusikie kifo ni nini? Tupe habari.
104 verse 29.
Tupe habari.
Wewe wauficha uso wako,
Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao.
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa,
Kumbe wakati pumzi inaondolewa wanafanya nini? Kila kiumbe kinakufa.
wanakufa, kinakufa.
Vinapokufa mavumbi yanaenda wapi? Mtumishi, kitabu ni Mhubiri 17:7, 12:7. Ecclesiastes 12 verse 7. Wakati mavumbi yameondolewa yanaenda wapi? Na hii pumzi inapoondolewa inaenda wapi? Kisha niwafunze jambo lingine ambalo sio la kawaida, ambalo watu wamekuwa wakilifikiria lakini sio la kawaida na sio la kweli. Tupe habari.
12:7 Mhubiri, nayo mavumbi kuirudia nchi
Tupe habari. Nayo mavumbi yanarudi hapa chini, si ni kweli?
kama yalivyokuwa,
Tunazika mtu tunamweka hapa chini, mavumbi yanafanya nini? Yanarudi hapa chini. Tupe habari.
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Hapa ndipo watu wameotea sana. Watu wanafikiria kwamba aka mtu kana kufanana kenye kanaendelea kuishi baada yako, kanaenda wapi? Kanaenda kwa Mungu mbinguni. Tumishi, tulisema roho ni pumzi unayoipumua, si ni kweli?
Naam.
Na Ayubu akatuambia iko wapi? Kwenye mapua yako.
Bwana
Hiyo pumzi ya mwisho unapoipumua nje inaingia wapi? Kwa hewa zingine.
kabisa.
Ndio, acha niwape mfano ili kuelewa wakati Biblia inasema inamrudia Mungu. Mtumishi, kwa mfano kule nyumbani nikawa na kuku.
Naam.
Niwe na nini?
Kuku
Na kuku. Na mimi niko wapi? Niko hapa Sirori Simba, kuku zangu ziko wapi?
nyumbani
Nyumbani kule Nyamira. Mtu jirani aseme kuku yangu imeenda kwa Morara. Niwaulize swali, hiyo kuku imekuja kwa uso wangu hapa?
hakuna.
Ni kumaanisha nini? Imeingia katika mali yangu. Na hiyo pumzi ya mwisho inapotoka inaingia katika nini? Pumzi nyingine ama hewa nyingine ambayo ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Tumishi, nipe 24:1 mstari, kitabu cha Zaburi. Zaburi 24 verse 1. Tupe habari inasema nini?
24 verse 1, the Bible records, nchi na vyote vijazavyo
Tupe habari. Biblia inasema nini? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
ni mali ya Bwana.
Kwamba hii pumzi inapotoka hapa, inapotoka kwa mapua ikaingia ikachangamana na pumzi zingine, imeingia wapi? Kwenye hewa zingine. Ndio maana inaitwa mali ya Bwana, kwa sababu ni yote ni ya Bwana, inakuwa iko katika nini? In the presence of God. Kama si hivyo, tumishi, niliambia mtu mmoja anijibu hili swali.
Naam.
Akilijibu nitakubaliana kwamba pumzi na roho ya mwanadamu imeenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Akijibu swali gani hili? Kimbia kitabu ni Mhubiri, Ecclesiastes 3 verse 19 to 21. Tusikie habari hapo. Kisha mtanipa ili jibu. Kama pumzi ama roho ya mwanadamu imeenda mbinguni, mtanipa ili jibu. Tupe habari.
19.
Aha, 19:3, 19 Mhubiri.
Kwa maana linalowatukia wanadamu
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
linawatukia wanyama. Jambo moja lawatukia,
Jambo moja linawatukia wote, wanavyokufa huyu mwanadamu ndivyo anavyokufa huyu mnyama.
anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja,
Naam, wote wana nini mtumishi?
pumzi moja,
Wote wana pumzi moja
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
cha kufanya nini? Cha kumpita mnyama,
kwa maana yote ni ubatili.
kwa maana yote ni ubatili.
Wote huenda mahali pamoja,
Wote pumzi yao na mavumbi yao yote yanaenda wapi?
mahali pamoja.
Mahali pamoja.
Wote hutoka katika mavumbi,
Yote wote kama ni mavumbi yao yanatoa wapi? Katika mavumbi,
na hata mavumbini hurudi tena.
na hata mavumbini hurudi tena. Tupe habari, ni nani ajuaye kama hiyo pumzi ama roho ya binadamu naenda juu, na kama roho ya mnyama inafanya nini?
Ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu, na kama roho ya mnyama huenda chini? Huenda chini.
Inaenda chini. Tumeambiwa zinaenda mahala pamoja. Natumai niko na dakika 10. Zinaenda mahala pamoja. Kwa hivyo ukisema roho ya mwanadamu imeenda mbinguni, itabidi unieleze na ukubali kwamba roho ya paka aliyekanyagwa barabarani nayo iko wapi? Iko kwa uso wa Mungu. Utakaponieleza hilo nikubali, hata wewe ukubaliane nalo kama hivyo, ndipo tutakubaliana nalo. Lakini ukichukua tafsiri ya kwanza, tutakuwa sawa sisi wote, hatutakuwa na shida katika maandiko. Tumishi, mwanadamu amekufa, je, anaweza akajua lolote? Kuna jambo anaweza akalijua? Unajua watu wanaenda kutoa kafara, watu wanakuja makumbusho, si ni kweli? Si tunaendanga makumbusho, lakini tuulize swali, wakati tunaenda makumbusho yana faida? Mtumishi, Ayubu 14 nipe 21.
Naam.
Wakati watu wanaenda makumbusho, je, yatamfaidi mtu yeyote? Kwanza ni nani anayeibika? Tupe habari.
Ayubu
14 nipe 20.
14:20, maandiko yanasema, wewe wamshinda nguvu
Maandiko yanasema wewe wamshinda nguvu, tupe habari.
siku zote, naye hupita aende zake,
Naye mwanadamu anapita aende zake,
wabadili sura yake
waibadili sura yake.
na kumpeleka aondoke.
Tupe habari 21.
Wanawe hufikiria heshima,
Sasa wanawake, si makumbusho ni ya kwenda kutoa heshima kwa aliyekufa baadaye. Wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui.
wala yeye hajui.
Tupe habari.
Kisha ya wao huaibishwa,
Kisha wao kumbe wanaibishwa kwa maana wana mambo yasiyo ya kweli. Tupe habari.
lakini yeye hana habari zao.
Yeye aliyekufa hajui mmekuja hata makumbusho. Tumishi, watu wanasema wacha nitoe matambiko kwa sababu tulikuwa tumekosana na jirani ili asije akanilalia vibaya.
Naam.
Si ya mambo yapo. Tumishi, kimbia kitabu ni Mhubiri.
Kabisa.
Unipe Mhubiri ngapi? 9:5. Tupe habari. Mhubiri 9 mstari wa 5 na 6 kwa wepesi.
9:5 maandiko yanasema, kwa sababu walio hai
Biblia inasema nini? Kwa sababu walio hai wanajua, sisi wote tunajua tutafanya nini?
wajua ya kwamba watakufa, tutakufa,
Tutakufa. Najua kuna watu wanasema tuende tukaulize mababu, si ni kweli? Watueleze mambo. Walio hai wanajua kwamba utafanya nini?
watakufa,
Tutakufa. Je, hawa mababu tunaoenda kuwauliza na hii mizimu tunayoenda kuiuliza, je, inajua jambo? Tupe habari.
lakini wafu hawajui neno lolote,
Lakini wafu hawajui, wanajua maneno mengi sana, hawajui neno lolote. Tupe habari 6.
wala hawana ijara tena,
Wala hawana ijara tena,
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
maana kumbukumbu lao limesauliwa.
Mapenzi yao na machukio yao na ushuhuda wao imepotea yote pamoja
Mapenzi yao na machukio yao na ushuhuda wao imepotea yote nini?
pamoja.
Pamoja. Inapotea na hao wote nini? Pamoja. Mtumishi, najua unapata watu wanasema nani alikufa anaweza akarudi kwake akakuja kulala.
Naam.
Sasa hatuwezi enda kulala kwa nyumba yake ama kwa kitanda yake. Tuulize Biblia, waliokufa wanaweza wakarudi kulala manyumba zao? Mtumishi, nipe hiyo Ayubu, nipe Ayubu 7 mstari wake wa 9 na 10.
Naam.
Tusikie kama wanaweza wakarejea nyumbani tunapokaribia kuhitimiza hiki kipindi. Tupe habari
Ayubu 7.
9, Ayubu 7 mstari wake wa 9.
Kama vile wingu likomavyo
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni hivyo huyo ashukaye kuzimuni hatainuka tena kabisa.
na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa,
Tupe habari.
hatarudi tena nyumbani kwake,
Hawezi akarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua nini mtumishi?
wala mahali pake hapata mjua tena tena.
Hapata mjua tena. Mtumishi, najua katika nchi hii yetu ya Kenya kuna wakati tumesafirisha maiti gari ikakwama, si ni kweli?
Naam, kabisa, amekataa.
Tukasema maiti amefanya nini? Amefanya gari ikakwama. Kama hana uwezo wa kusimamisha gari akiwa hai, anatoa wapi uwezo wa kusimamisha gari akiwa amekufa? Ni nani anayefanya kazi hizo za kusimamisha gari? Mtumishi, Ufunuo 16:14.
Naam.
Kitabu cha Ufunuo 16, nipe mstari wa 14.
Wa 14 Biblia inasema hizo ndizo roho za mashetani
Tupe habari. Hizo ndizo roho za mashetani zinazofanya ishara zitokazo wapi mtumishi?
zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
Hata achia hapo, ni roho za mashetani zinazofanya hizo ishara. Swali la mwisho ninapokaa chini mtumishi, mwanadamu amekufa, je, ana matumaini zaidi ya kaburi?
Naam.
Huyu mwanadamu anaweza akaishi tena baada ya yeye kufa? Mtumishi, Biblia inauliza hilo swali lenye nauliza.
Naam.
Kitabu ni Ayubu 14:14. Ndio ndilo swali la mwisho tunalijibu, kisha nipate kukaa chini. Tupe habari, Biblia inasema nini?
14:14 Mtu akifa,
Aha. Mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
je, atakuwa hai tena?
Biblia inauliza swali. Tuulize Biblia itupe jibu. Kitabu ni Isaya 29:19. Je, mtu akifa atakuwa hai tena? Tupe habari tusikie kama atawahi kurudi hai wakati wowote ule.
29:19 Wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana.
Tupe habari. Wanyenyekevu nao. Aha, 26:19.
26:19 Isaya.
Isaya. Tupe habari.
Maandiko yana
26:19 inasema nini?
19.
Aha.
Wafu wako wataishi,
Wafu wako wataishi,
maiti zao zitafufuka.
maiti zao zitafufuka.
Amkeni, kaimbeni, ninyi mnaokaa mavumbini.
Amkeni, kaimbeni nyinyi mnaokaa mavumbini. Swali ni hili, wanainuka kuimba na kufufuliwa lini? Mtumishi, kimbia kitabu.
Naam.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza, unipe sura ya 4 mstari wa 10 na ngapi? 13, anzia kule.
Wathesalonike wa kwanza 4.
Nimesikia, tafadhali. Naelewa, tunaenda kumaliza. Taya, asante sana. Aha.
Lakini ndugu,
Lakini ndugu,
hatutaki msijue habari zao
hatutaki msijue habari zao.
waliolala mauti,
Kumbe waliokufa mauti inafananishwa na nini? Na usingizi. Tupe habari.
msije mkahuzunika kama wengine
Msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu
Maana tupe habari, akafufuka. Tupe habari, na hao waliolala katika Yesu, Yesu atawaleta pamoja naye.
Mungu atawaleta pamoja naye.
Aha, tupe habari.
Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Kwa kuwa tuwaambieni haya, tupe habari, sisi tulio hai, tupe habari, tupe habari, tupe habari,
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
tupe habari. Aha, tupe habari. Endelea. Nao waliokufa katika Kristo, kwamba siku Yesu anakuja, waliokufa katika Kristo wanafanya nini?
watafufuliwa kwanza. Watafufuliwa.
Watafufuliwa kwanza. Nipe dakika 5 peke yake na wasi. Mtumishi, nikiingia Wakorinto wa kwanza 15:15, unipe mstari wa 52.
Wakorinto wa kwanza 15
Nimeomba only 5 minutes. Aha, inasema nini?
mstari wake wa
Wa 52.
52, maandiko inasema kwa dakika moja
15 verse 52 inasema nini? Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, tupe habari, wafu watafanya nini mtumishi?
kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, wafu watafufuliwa, watafufuliwa.
Watafufuliwa. Achia hapo mtumishi, ili niseme hili jambo, nisipolisema hili litaniuma sana. Wakati mmoja mwanakwaya mashuhuri akafa kule Kisii. Watu wakasema, nikona wameandika status zile za WhatsApp, wameandika ujumbe wakisema anaimba na malaika wapi? Mbinguni. Dance with the angels, sing with the angels in heaven. Je, mtu aliyekufa anaweza akamsifu Mungu? Mtumishi, kitabu ni Zaburi 115, unipe mstari wa 17.
Naam.
Psalms 115 verse 17 inasema nini?
Sio wafu wamsifuo Bwana,
Sio wafu wa msifuo nani? Wa msifuo Bwana,
Bwana, wala wowote washukao
wala wote washukao kuzimuni. Mtumishi, achia hapo. Tunajua Daudi alikuwa ni mwimbaji mashuhuri, si ni kweli?
kabisa.
Je, wakati alikufa alienda kumsifu Bwana mbinguni? Mtumishi, kitabu ni Kutoka ama Matendo ya Mitume.
Naam.
Nipe Matendo ya Mitume 2:29 kisha mstari wa 34 niseme andiko la mwisho tufunge tumalize. Inasema nini?
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 29.
Aha, 29 kisha uingie 34 tu.
Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa,
Aha, waume ndugu zangu, muniwie radhi, tupe habari. Aha, Daudi alifariki akazikwa.
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Kumbe Daudi hakuwa ameenda mbinguni. Waliokufa wako wapi? Makaburini, na kaburi lake liko hata leo. 34 tupe habari.
34. Maana Daudi hakupanda mbinguni,
Maana Daudi hakupanda mbinguni,
bali yeye mwenyewe anasema
bali yeye mwenyewe hata achia hapa, hajapanda mbinguni. Yuko wapi? Hapa kaburini. 6:40 Yohana. Watu wanaogopa kifo. Je, kwa Mkristo aliyemwamini Mungu, je, kifo ni jambo la kukushtua? Tupe habari. Second last verse.
6:40, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana
Aha. Aha. Tupe habari. Kila amtazamaye mwana, tupe habari, awe na uzima wa milele.
na kumwamini yeye na awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Kristo anasema anayemwamini mwana yeye atamfanyia nini?
Atamfufua.
Atamfufua siku ya mwisho. Hili ni fungu la mwisho kabisa. Kitabu ni Ufunuo 14:13. Tumemaliza. Unapojikabidhi kusimama. Hai, inasema nini?
14:13.
Inasema nini?
Maandiko yanasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Maandiko yanasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa.
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
Naam, asema Roho, na wapate kupumzika kutoka kwa taabu zao,
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Nani angependa kufa akiwa katika Bwana? Kwa maana kifo nacho kinakuja. Tusimame tupate kuomba. Maana kifo nacho kinafanya nini? Kinakufa. Lakini Yesu alisema haya ndiyo mapenzi ya Baba, amtazamaye mwana na kumwamini. Amesema atamfufua siku gani? Siku ya mwisho. Na Biblia imetuambia wanaokufa katika Kristo wanapumzika tu, kwamba kifo ni mahala pa kupumzika unaposubiria Yesu Kristo aje mara ya pili atuchukue kule mbinguni. Haleluya. Kwamba mauti itafika wakati itashindwa. Mauti itakaposhindwa, Kristo atakuwa amerejea mara ya pili kutuokoa. Tunaomba. Baba yetu mwema unayetupenda, jioni ya leo tumesoma habari za kifo. Ni kweli wengi tunaogopa kifo. Kifo ni jambo ambalo linatufanya tupate kutiwa uoga na kutetemeka. Tunahuzunika sana wapendwa wetu wanapokufa. Lakini Kristo umetupa tumaini jioni ya leo. Umesema kuna wakati utaambia wafu wapate kuishi tena. Utaambia maiti zako zipate kuimba na zitoke mavumbini. Na umesema wakati huo ni wakati Yesu anarejea mara ya pili kwa ulimwengu huu. Umetuambia tutakapokufa wakati huu Tutakuwa tunapumzika tu na matendo yetu yatatufuata kaburini, ili siku Yesu unaporejea utatuita, na huu mwili wa kuharibika wakati huo utavaa kutoharibika, na tutaishi na Yesu milele na milele kule mbinguni. Ni maombi yangu kwamba walio hapa wote, kabla Kristo hajarejea, iwapo itatulazimu kwa njia moja au nyingine tukawa tumelala, tupate kulala katika Kristo. Kwa maana waliolala katika Kristo wamelala wakiwa na tumaini ya kujua kwamba ufufuo wa kwanza unakuja. Ni matumaini yangu ujumbe huu kwa kila mtu unayemfikia upate kumbariki, apate kuiamini injili hii, apate kuokolewa kabisa na kufungwa kwa ajili ya umilele. Tumeomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Mungu.